Nitakupa kitu chochote kile ambacho unataka. Naomba niachie Juma wangu.
Habari yako mzee?
Salama.
Nimepewa taarifa kwamba wewe ndo unakaa kwenye hizi frame hapa.
Ndio.
Okay. Nimekuja kukupa taarifa kwamba ili eneo lote ili tayari nimeshalinunua na ninahitaji kuvunja hizi nyumba zote hapa niweze kutengeneza nyumba mpya kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa kwamba kesho inabidi uhame, utafute sehemu ya kwenda, kwa sababu asubuhi na mapema mafundi wataamkia hapa kwa ajili ya kuanza kazi. Sasa nisingependa mafundi wafike hapa alafu wakukute bado upo kwenye eneo langu. Nadhani tumeelewana.
Mimi utanisaidiaje ndugu yangu? Sababu sina pa kukaa mimi. Utanisaidiaje?
Mimi tena wakusaidia? Mimi msaada wangu ni kuja kukupa taarifa kwamba kesho inabidi uhame hapa kwa sababu mafundi watafika hapa kesho asubuhi kwa ajili ya kuanza ujenzi. So nisingependa kukute hapa.
Nimekaa miaka mingi sana hapa lakini ndugu yangu, utanisaidiaje mimi? Na nimekaa miaka mingi sana. Nitakwenda wapi umri huu mimi?
Haijalishi umekaa hapa miaka 6, miaka 7 ama 12. Mimi nimeshakupa taarifa kwamba hili eneo kwa sasa lipo chini ya uangalizi wangu na mafundi kesho wanafika hapa. So sina mjadala wala sina msaada mwingine wowote wa kukusaidia. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana.
Sina sehemu nyingine ya kukaa mimi ndugu yangu. Nisaidie ndugu yangu. Nitakwenda wapi na uzee huu ndugu yangu? Miaka mingi nimekaa mimi hapa.
Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka.
Nadhani kila mmoja kashajiandaa vya kutosha na ana nauli hapo alipo. Si ndio?
Ndio.
Sasa mimi naomba niwakumbushe kitu kimoja. Sawa? Ile eneo la Keko sitaki kumuona mtu. Naomba tukubaliane juu ya hilo. Sitaki kumuona mtu nikiwa na maana wote mrudi nyumbani. Naomba msisahau ya kwamba mnatakiwa mfike nyumbani na mkifika mnatakiwa mwasiliane na mimi. Kila mmoja ana namba yangu, si ndio?
Ndio.
Sawa. Basi mimi niwatakie safari njema na mfike salama, muwe waangalifu njiani. Sawa dada zangu eh?
Sawa.
Sawa eh? Ah, Mungu atangulie.
Asante.
Jamani, mnaonaje tukatafuta kazi mjini? Maana sisi wote hapa ni watu wazima. Kama wewe Kibena, wewe unategemewa kwenu. Love, unategemewa kwenu, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Asha, unategemewa kwenu. Sisi wote tunategemewa nyumbani kwetu. Mnaonaje tukafanya kazi? Tutafute kazi tufanye. Sisi wote ni watu wazima, kurudi kijijini sio vizuri. Bora tubaki mjini.
Ne bora nipuke ukae. Maisha yako mimi siyawezi. Maisha yako unaifanya na kutafuta kazi, uko mbele unaenda kutolewa figo. Mimi sitaki, bora tu nirudi nyumbani. Alafu isitoshe, kila mtu kapewa nauli ya kurudi kwao. Leo na kesho kutwa akija kukuona utamwambia nini? Eh? Mimi maisha yako mimi siwezi tena kudaa. Sekeseke nakuta pale? Hapana. Siwezi.
Jamani, sisi wote ni watu wazima, eh? Na kila mmoja hapa ana namba ya mwenzie, si ndio? Mimi ninachokiomba tufike kwanza nyumbani tukawakilishe, maana sekeseke tulokutana nalo huku sio la kitoto. Hapo yani kila mmoja mimi nadhani yani afike kwanza nyumbani afu mambo mengine yataendelea, yani tutawasiliana.
Jamani sikilizeni. Kila mtu afuate akili yake inavyofanyaje? Inavyotaka. Sisi wote watu wazima. Kila mtu si ana nauli yake hapa jamani.
Ndio.
Maswala kuzozana zozana tena ya nini? Kila mtu afuate akili yake inavyotaka jamani. Kama wewe unataka ubaki utafute kazi, baki. Sisi tunataka kwenda nyumbani tuondoke. Kwani kuna shida gani jamani?
Wewe kama unataka ubaki baki. Kalagamao, Mungu akudonde.
Tuondoke.
Tondokeni.
Yaani huyu Kibena, yaani yeye yupo nyuma nyuma tu kama mfuko wa suruali na ule mwili wake kama mtoto wa tembo. Yaani mimi ndo ananiboa hapo tu. Sasa yuko wapi? We Kibena! We Kibena! We Kibena! Yaani mimi nilijua tu lazima tutamwacha nyuma. Yaani kwa ule mwili, kwa ule mwendo anaotembea, mimi nilijua tu lazima tutamwacha nyuma. Ah, mimi hata sielewi.
Hivi Love, yule shoga yako ana akili kweli?
Akili anazo, yani zimetimia kabisa, ila anajifanyisha tu makusudi.
Hivi mambo anatufanyia unaona sawa? Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Mimi hata sielewi. Labda turudi tu tukamwangalie, maana mimi hata nishachanganyikiwa yani hapa.
Haina jinsi, twende tukamfuate.
Maisha ni magumu sana, nataabika, nadhalilika, naona uzee wangu unaishia vibaya mno. Haya yote sikuyategemea, napitia kwenye wakati mgumu sana. Huenda ni maandalizi mabaya ya ujana wangu. Nilikuwa nikikataa watoto ujanani pasipo kujua watakuja kunisaidia uzeeni. Haya ndo matokeo yake sasa. Najuta kwa niliyoyafanya.
Baba subiri. Wewe huoni kama hizo sambusa ni chafu?
Ina nini kwani?
Babangu, hizi sambusa ni chafu, yaani hizi zina michanga zinasababisha appendix, alafu sio nzuri pia hata kwa afya babangu.
Hivyo nakula hizi mama, hasina tatizo.
Hamna.
Nakula hizi kabisa.
Hazifai babangu. Yaani bora kama mtu una shida useme, watu wanakusaidia kuliko kuokota chakula cha chini, afu sio vizuri.
Mimi nakula mama, haina tatizo ile, nakula.
Hamna. Mzee wangu ninacho kidogo, lakini naamini hiki hapa kina uwezo wa kukusaidia ukala, sawa? Na sio kuokota vya chini chini babangu.
Aya, asante mama, asante sana. Nashukuru sana mwanangu. Nashukuru sana mama. Nashukuru sana.
Aya sawa, hamna shida.
Mama nakuomba kidogo mama. Nakuomba mama. Nilikuwa nasema mama, hivi nyumbani kwako siwezi kupata sehemu ya kulala?
Yaani pakulala kuishi.
Niishi hapo kwako.
Mzee wangu mimi kwa natamani sana nikusaidie. Ila sasa mimi mwenyewe tu naishi na mtu. Yaani at least hata ningekuwa na vyumba hata viwili ningejua na kuweka sebuleni mimi nalala sehemu nyingine. Lakini mimi nina chumba kimoja.
Nitaka pa kukaa mama, manake hali imekuwa ni ngumu mama. Nataka nipate hata pa kukaa hapo kwako. Sina pa kukaa mimi mama.
Hapana mzee wangu, siwezi. Yaani mimi mwenyewe tu nimehifadhiwa na mwanaume wangu. At least hata tungekuwa labda jinsia labda zinafanana ningejua labda tunakukwepa vipi.
Hata pale ukumbini mama, kwenye sitting room siwezi kulala pale, kwenye corridor pale siwezi kulala.
Mzee wangu mimi kama nilivyokuambia sina. Yaani nilitamani nikusaidie ila sasa ndo sina.
Ina maana mlivyojenga nyumba kwa nyuma, mkujenga kwenye choo, mkujenga kama kibanda hivi cha kuweka vitu ambavyo kama kuni kuni nini, kama store vile. Nikalala, nikajibanza nikalala hapo hapo.
Baba, basi.
Shoga yangu, yani hapa nimechoka, nasikia njaa. Kwani umepewa shilingi ngapi?
Shoga yangu, nimepewa 45,000 tu na 45,000 hiyo ni ya nauli.
Mimi mwenyewe hapa nimepewa 25,000, 5,000 ya kula njiani, lakini hapa nasikia njaa. Basi tuchange hata bukubuku tukanunue chakula pale.
Tuchange bukubuku, mimi huko njiani nitakula nini nikiwa naenda nyumbani? Nikila hapa saa hizi shoga yangu.
Sasa shoga yangu, Mtu wenyewe ndo kama hivyo tumezurura sasa hivi jua kali ili tunazurura tu hatuelewi hata tunampatia wapi, afu njaa inauma. Bora tukapate chochote kitu tule, tukishakula ndo tunaanza kumtafuta tena.
Kama hivyo shoga yangu sawa, twende tukale, tutafanyaje?
Ah, twende mwenzangu, ni huyu Kibena anafanya hadi natumia mimi hela yangu kula kweli huyu.
Twende shoga yangu, tutafanyaje?
Sari, njoo sikilize wateja. Mbona wateja wameondoka?
Ah, mimi sijui kwa sababu gani. Unajua nimehisi kama vile kuna kitu amesahau kwa sababu si ndo ameingia sasa hivi hapa.
Ah, kaendelee na kazi zako.
Shogangu. Kweli maisha yanabadilika.
Kwa kweli shoga yangu.
Hivi jamani, Sali wa kuuza mgahawa.
Ndio mimi nakwambia shoga yangu nimechoka hoi.
Sali huyu huyu anauza mgahawa. Sijaamini shoga yangu.
Yaani shoga yangu mimi kwanza nilivyomuona nakwambia nimechoka hoi. Yaani unajua maana nimechoka eh?
Kumbe maisha yanabadilika eh? Yaani ule Sali alikuwa anatubebesha eti oh, nimewatoa nyanjilinji huko ndani ndani, nimewatoa sijui utumbo mbuzi. Wa kuuza mantilie leo.
Shoga yangu ndo hapo mwenyewe nimechoka vipi?
Shoga yangu, na ndio maana mimi nikaamua yani hapa sitoi hela yangu mimi kula chakula.
Halijua pale ataishi milele. Katutoa kwetu shamba kaja huku kutufanyisha biashara za kujiuza. Yaani mimi nimechoka hoi.
Shoga yangu, yani hapa ninavyokuambia siwezi kutoa hela yangu kwenye ule mgahawa. Yani siendi tena, siendi.
Na wewe utatoaje? Utatoaje kwa mtu kama yule? Hapa tutoke tu tukaangalie mgahawa mwingine shoga yangu tukale basi, maana mimi hapa roho yangu nakwambia kwato, unaonaje?
Tuondoke shoga yangu mimi, kama mwenzangu nitoe hela yangu kule tena kule, sirudi tena.
Wow. Hatimaye leo jambo langu linaenda kukamilika sasa. Ni kwa muda mrefu nilikuwa nikitamani kumfanyia surprise mwanamke wangu. Sasa basi, naamini huyo atanifaa katika hili. Lazima nifanye kitu. Lazima nifanye kitu. Ndio.
Madam, samani.
Mimi?
Ndio wewe. Nakuomba mara moja.
Sawa.
Samani. Nilikuwa naomba muda wako kidogo ili mradi niweze kuzungumza na wewe.
Sawa, haina shida.
Okay, basi tunaweza tukatoka mbali na hapa kidogo.
Sasa hizi.
Salama, vipi hali? Karibu.
Asante. Dada, kuna chakula gani?
Kuna ugali, nyama, wali, samaki na pilau.
Naomba nisaidie baba.
Haya, karibu.
Nadhani umeshangaa sana mimi kukuita hapa na kukuambia kwamba nina mazungumzo na wewe. Sasa basi, nisizunguke sana au nisiongee mambo mengi kwa sababu kilichofanya nikuite hapa, nataka nikupatie kazi. Na kazi yenyewe ni mission. Na kukuchagua wewe ni kwa sababu nimeona kwamba unanifaa sana katika mission yangu. Yaani naamini ukiwa katika hiyo mission itaenda vizuri sana.
Kakaangu, kazi gani hiyo? Maana mimi nilikuwa natafuta kazi kwa muda mrefu sana. Tena isitoshe sipo peke yangu, tupo wawili, mwenzangu yupo kule. Vipi nikamuite tufanye wote?
Hapana. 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 Kwa sababu hii mission nilikuwa nakuhitaji wewe peke yako. Wala mission yangu mimi sihitaji kuwa na mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe. Kwa sababu mimi naomba tu nikuambie kwamba mission hii ipoje. Mission hii ipo hivi. Mimi pale nyumbani na mwanamke wangu ambaye nampenda sana. Nampatia kila kitu, lakini pia na yeye kila kitu atakachohitaji nampatia kwa wakati. Sasa basi, nilikuwa nataka nijue kwamba mwanamke wangu ananipenda sana kama ninavyompenda mimi, kwa sababu mimi mwanamke wangu nampenda sana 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 zaidi ya sana. Hivyo nilikuwa nataka nimfanyie mission fulani hivi, nijue kwamba yeye ananipenda kweli ama upendo wake ni feki kwangu.
Hiyo inawezekanaje?
Hii itawezekana tu pale ambapo utaweka moyo wako kuwa tayari kwangu, lakini pia itakuwa rahisi sana wewe kukubaliana na hili swala kwamba upo tayari kufanya misheni hii kuwa mwanamke wangu feki ndani ya masiku kadhaa tu. Baada ya hayo masiku kadhaa kuisha, basi mimi nitakupatia kiasi chako cha shilingi milioni 15 na utaendelea na misheni zako.
Haitakuwa hatari?
Be free, yani kuwa huru kabisa, kuwa na amani dada yangu, kwa sababu hii mission nimeitengeneza mimi na mimi ndio yule ni mwanamke wangu. Kama ingekuwa ni mwanamke wa mtu kweli, lakini yule ni mwanamke wangu mimi na namjua mimi. Najua kuna kipindi ambacho atakuwa anaumia, kuna kipindi ambacho atakuwa anapata tabu na atakuwa akijiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini nimekuleta wewe pale nyumbani. Sasa basi, mimi naomba kuwa na amani. Yaani usisite. Sijui unanielewa?
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo umekubaliana na hili, si ndio?
Sawa, nipo tayari.
Sali, mbona kila mteja anayekuja hapa anaondoka? Tena anaondoka kwa makasiriko. Kuna shida gani?
Dada, hata mimi sijui shida ni nini. Kwa sababu hata akija mimi siongei nao chochote. Nashangaa tu wananyanyuka kwa hasira, wengine wanaondoka.
Nadhani labda kuna vitu saa nyingine huwaga wanasahau huko nje, au labda chakula anachokihitaji hawajakipata, lakini sidhani kama mimi ni chanzo.
Sali, kama kazi imekushinda sema, kwa sababu nimekuita hapa ili tufanye biashara tuuze na umeomba kazi. Lakini nashangaa biashara hatufanyi, kila mteja anayekuja hapa anaondoka kwa makasiriko. Bora tu uondoke. Aya, sasa mimi nategemea hapa kwa ikifika jioni nikulipe 3,000 na hatufanye biashara yoyote. Unaona mimi nitakuwa nafanya kazi gani?
Dada, basi kwa sababu leo imeshatokea, mimi nilikuwa naomba leo usinilipe, lakini kuanzia kesho unilipe tu, kwa sababu hata mimi hali sijaipenda na sijaitaka.
Nisingependa ijirudie. Ikijirudia tena na kufukuza kazi.
Hivi we dada, nikuulize kitu. Hivi ushawahi kupenda? Unafahamu maumivu ya mapenzi wewe? Hmm? Nakuuliza nijibu, ushawahi kupenda?
Kwani we dada, shida yako nini? Eh? Yaani umekaa hapa unajilizisha lizisha machozi momomo, yaani mimi sikuelewi.
Nakuomba niachie Juma wangu. Mimi na Juma tumetoka mbali. Yaani anashindwa kunithamini mimi. Yote ni kwa sababu yako wewe. Na wewe pia ni mtoto wa kike. Hivi leo kitu ambacho unanifanyia mimi kikaja kukutokea na wewe, utajisikiaje? Please, nitakupa kitu chochote kile ambacho unataka. Naomba niachie Juma wangu.
Umenitoa ndani umeleta huku nje, mimi nikajua kuna jambo zuri ambalo unataka kuniambia, kumbe ni kwa sababu ya Juma eh? Alafu kuhusiana na Juma mimi kumwacha, yaani wewe hilo sahau dadangu, sina nielewa vizuri. Yaani wewe Juma wako nipo naye na natamba naye na siwezi kumwacha.
Usiniambie hivyo, kwa sababu ufahamu ni jinsi gani mimi najisikia. Please. Juma ni mwanaume ambaye nampenda na nimetoka naye mbali na nina malengo naye. Nampenda sana Juma dada yangu, please, nakuomba ondoka, niachie Juma wangu.
Kwanza yaani hata sikuelewi yani, nipishe mie.
Oh, oh, oh. Mm, yeah. Mm. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi, kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha.
Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Juma, nimekuita hapa kwa mambo yanaendelea humo ndani. Mimi nimechoka, nimechoka kabisa. Yaani hapa ninachokuomba, nilichokuitia hapa, unipe nauli yangu mimi nirudi nyumbani. Eh? Hivi ingekuwa wewe, eh? Mwanamke wako anakufanyia mambo kama haya, hivi ungelizia kweli? Eh? Mimi kwa kweli nimechoka. Kama vipi mtafute mtu mwingine aje akufanyie hiyo kazi yako. Mimi nimechoka.
Loveness, usitaki kuniambia kwamba tayari umeshachoka kuendelea na hii mission, si ndio?
Mimi siwezi.
Loveness, nakuuliza kwa mara ya pili. Ina maana tayari umeshachoka kuendelea na hii mission, si ndio?
Ndiyo nimechoka.
Loveness, nakuuliza kwa mara ya pili. Umechoka kuendelea na hii mission?
Ndiyo nimechoka. Kwani wewe uelewi? Nimechoka, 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 nimechoka. Sitaki kuendelea na kazi yako, nimechoka.
Kwa mara ya tatu nakuuliza tena Loveness, maana yake unaongea sana. Umechoka kuendelea na hii mission?
Ndiyo nimechoka.
Okay, nifuate. Loveness, nadhani kila kitu ambacho kipo ndani umeshakiona. Lakini pia hii nyumba ambayo naiona hapa, hii ni special kwako wewe baada ya kumaliza mission yangu.
Kweli
Na maana yangu ya kukuleta hapa ni kwamba ujue tu unafanya kazi ambayo baada yake itakuwa na malipo makubwa sana na mafanikio makubwa sana. Sasa basi, nikuombe kitu kimoja Loveness. Usichoke kuifanya mission yangu. Usichoke kuifanya hii kazi yangu ambayo nimekupa wewe. Kwa sababu hii kazi ambayo nimekupa wewe kwangu mimi pia na matarajio makubwa kama wewe unavyotarajia kutoka kwangu.
nimekuelewa. Yaani bosi, kwa hilo hata usijali. Kwa hii nyumba siwezi kuondoka. Yaani nitang'ang'ana, nitabaki pale pale, nihakikishe mpaka hii nyumba naipata mimi.
Okay, sawa. Lakini pia nikuombe kitu kingine Loveness. Sitopenda siku nyingine uzungumze na mimi au uniite uniambie kwamba umeshindwa kuendelea kuifanya ile kazi, kwa sababu hii mission ambayo nimekupa wewe Loveness, narudia tena, ni mission ambayo natengeneza upendo mkubwa wa dhati na mwanamke wangu ambaye ni Skola. Sasa basi, naomba usimuonee huruma Skola, naomba usifikirie kuhusu Skola na wala usifikirie kuhusu mimi, kwa sababu Skola ni mwanamke wangu ambaye nampenda sana na nilishakwambia hapo awali. Sasa basi sihitaji kurudia tena. Hivyo basi nadhani kila kitu umekiona, na kwa muonekano wa hii nyumba sidhani kama utaikataa. Lakini pia vile vile mi naomba tuondoke kwa sababu nitakiwa niende kazini muda hii.
Sawa, hamna shida.
Okay, poa, tuondoke.